Wokovu uliopokea unakuqualify kuwa mtu mwenye amani, mwenye upendo, mwenye furaha kuliko watu wote duniani.
The salvation you received, it qualifies you to have peace, to have love, and to have joy than all other people on earth.
Na ndio maana Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And that's what the Bible says. Come to me, all ye who are troubled and overburdened with the burdens, and I'll give you rest.
Mzigo wangu mimi ni laini, nira yangu mimi ni nyepesi, mkajifunze kwangu.
My burden is light, and my yoke is light. Learn from me.
Wokovu wetu umetupa haki ya kuwa watu wenye furaha na wenye amani kuliko watu wote duniani.
Our salvation has given us legal right to become people who are most joyful than all people.
Ukijiona ndani ya wokovu wewe ndo mtu mwenye mateso, mwenye shida na mwenye mikwamo kuliko watu wote, it is a sign you are called in a secret place.
When you see yourself in salvation, you are most problematic, and ndio alama kwamba unaitwa tena katika mahala pasiri.
Sasa ina sababu gani kama umempokea Yesu ambaye ni faraja,
So what the reason behind? So if you receive Jesus as a comfort while you live in pains and bitterness and cries,
wakati unaishi kwenye mateso na uchungu na vilio? Moja kati ya kitu ambacho tumepewa cha thamani,
one of the things we have received ni wokovu.
it is salvation. It qualifies us to be happy people
Kwa hiyo wokovu unafanya sisi tuwe watu wenye furaha sana
more than anyone kwenye hii dunia.
zaidi ya mtu yeyote duniani.
Amani anayotupa Mungu kupitia Kristo Yesu, hakuna hata wangekuchukua kupeleka hoteli ya nyota 7, wakakuweka namna hii, ukakaa huko unaangalia, wewe unakula upepo tu.
The peace God gives to us through Christ Jesus, no one, even if we take you to 7-star hotel and they took you in a place, you are only having the breeze.
Lakini wokovu peke yake unatupa raha ipitayo kawaida.
But salvation alone has given us joy, which is above the normal.
Ndio maana Mtume Paulo akasema katika Wafilipi sura ya 4:4 inasema, furahini katika Bwana.
In Philippians chapter 4:4 says, rejoice in the Lord.
Tena anasema furahini.
Then I say rejoice.
Kwa nini Mtume Paulo anasema furahini katika Bwana?
Why Apostle Paul said rejoice in the Lord?
Furaha ya katika Bwana hauwezi kuipata mahali popote.
Joy in the Lord. It cannot be found elsewhere.
Tunalia kwa nini?
Why do we cry?
We are far away from the secret place.
Kwa sababu tuko mbali kutoka na mahala pasiri.
In a secret place we enjoy peace, joy and love.
Katika pahala pasiri tunapata amani, tunapata furaha, tunapata upendo.
Na ndio maana utakutana na mtu anakula mchicha lakini ana amani, ana raha, ana furaha, ana furaha.
Not because of money.
Wokovu umetupa sisi, umetuqualify.
Salvation has given to us.
Na ndio maana moja ya vita ulionao na shetani kuhakikisha ya kwamba you are not happy.
But not happy.
Anything that Satan is doing in your life is to make sure that your peace is destroyed.
Chochote ambacho shetani anafanya katika maisha yako ni kuhakikisha kwamba amani yako inaharibika.
When he steal your husband, he tried to shake your peace.
Anapochukua mume wako, anajaribu tu kutikisa amani yako.
When he destroy your businesses, it's just to make sure that you are not in peace.
Anapoharibu biashara yako, anahakikisha kwamba wewe hauna amani.
Na ndio maana wanasema shalom, shalom, peace be to you, peace be to you.
And that's why I say shalom, shalom. Amani iwe nawe. Amani iwe nawe.
Hiyo ndo salamu ya wapendwa, amani na iwe kwako.
That is the greeting of the born again people.
Yesu anawatokea wanafunzi wake anamwambia amani, tunza amani yako.
Jesus appeared and stated the disciples, peace be with you.
Umeokolewa ili uwe miongoni mwa watu mama wanaotembea kwa madaa.
You are served to be among people who walk majestically.
Sio nitembee kama mkilema laana.
Not to walk like a lamb with the curse, no.
Mimi sijalaaniwa. Nimeokolewa niwe miongoni mwa watu wenye furaha kuliko watu wote duniani.
I am born again to be among the people who are happy in the world.
And devil, you cannot destroy my peace.
Na shetani huwezi kuharibu amani yangu.
Mashandera bayakaya baso.
You can't do that.